Kuwa tuna uwezo wa kutatua mambo mengi. Kwa mfano, kuna eneo sasa nakuja kwenye very technical side. Maeneo mengine ambapo minara iliwekwa siku za nyuma, lakini bado watoa huduma hawajawahi kwenda kuangalia tena ongezeko la watu wa eneo husika. Kwa hiyo unakuta kwamba nguvu ile ile bado inahudumia watu ambao tayari wameshaongezeka. Ni sawa na kwamba wanaanza kugombania chakula kile kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa, huwa kinaandaliwa kwa watu wanne, sasa wako watu 15. Lazima kutakuwa na changamoto ya wao kupata chakula cha kutosha. Kwa hiyo sasa tumeagiza wakafanye utafiti ili waweze kuhakikisha kwamba wanawekeza. Aidha, uwekezaji unaweza ukategemea kama ambavyo mko mnaongea kwa lugha ya kawaida ya kwenu.
Tuna shida ya mawasiliano baina ya kijiji kwa kijiji. Kwa mfano, ukisoma namba 10 kuna kijiji kinaitwa kwa Mduma. Kwa Mduma kile kijiji kina vitongoji vyake viwili viko nje ya kile kijiji mama, sababu kina vitongoji kama vinne kile kijiji, lakini viko vitongoji viwili, kwa mfano kuna Gole na Mjembe ambao viko nje ya hilo eneo la kwa Mduma. Shida iliyopo ambayo nataka niifananishe na maeneo mengine ni kwamba ukiwa kwa Mduma ukimpigia simu mtu Gole unampata, lakini ukisema utoke na gari kwa Mduma uende Gole, hapo njiani hupatikani kabisa. Sasa hiyo ni shida, kwa sababu nia ya serikali yetu, nia ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanasaidika popote watakapokuwepo. Mimi nikupe mfano mmoja, Mheshimiwa Naibu Waziri, wakati wa kampeni nilikwenda kutafuta kura za Mheshimiwa Rais huko,
Kama lisipotafutiwa ufumbuzi wa mawasiliano litatuathiri sana, na kama unavyojua Mheshimiwa, ugomvi wa wakulima na wafugaji mara nyingine huwa inapelekea mpaka wanapigana na wakati mwingine wanaweza wakauana. Sasa mkipata taarifa mapema ni rahisi sana kwenda kusolve ile changamoto haraka na yasitokee madhara. Lakini tunapoendelea kuwa na mawasiliano hafifu, hii ni changamoto na itatuathiri kwa kiasi kikubwa. Basi baada
Halmashauri ukikuta idara zingine zote zinapata ruzuku. Kwa mfano ukija utawala wanapata kilimo, elimu, afya, lakini sekta kwa kweli inakuwa kidogo imesahau, na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameikumbuka, ameanzisha wizara. Sasa ni vema hii sekta nao katika zile tukigawa ruzuku ambayo inakuja kwa kila mwezi kwa kada zile zingine, basi wasiweze kuisahau. Kingine, Mheshimiwa Waziri, ni kwa serikali tusaidia kuhamasisha makampuni ya simu kuja kuwekeza Chalinze, watumiaji wawe na uchangiaji wa mtandao zaidi ya mmoja. Kwa kufanya hivyo itatusaidia upatikanaji wa mawasiliano kwa